Hali yangu inaendelea vizuri mpaka sasa, naendelea vizuri sana. Madaktari wanafurahia sana maendeleo ya afya yangu. Bado kuna maumivu, vidonda ambavyo nilipata vilikuwa vikubwa sana. Kazi ambayo madaktari wameifanya ni kubwa sana, lakini bado mwili una maumivu ambayo inatazamiwa kabisa kwa hali, kwa nature ya majeraha niliyokuwa nayo, lazima utasikia maumivu. Ndio.
Manake risasi zaidi ya 30 si kidogo. Ni wapi hasa uliumia zaidi?
Niliumia zaidi kwenye mguu wa kulia, kwenye mguu wa kulia kwa juu. Manake walivyoshambulia, dereva wangu alinisukuma nikaenda upande wake. Kwa hiyo nikaficha tumbo, kifua na kichwa. Ndio maana sikuwa sina jeraha kabisa tumboni wala kifuani wala kichwani.
Sasa risasi walikumiminia kupitia dirishani ama?
Risasi hizi zilipigwa, nilizopigwa zilipigwa kwa miguuni, zilipigwa miguuni na baadhi mikononi. Ndio maana maumivu makubwa yako kwenye mguu hasa wa kulia. Hizi risasi zilipigwa kila mahali katika gari. Ile gari ina alama za risasi 38, lakini zilizo nyingi zilipigwa kwenye sehemu ya nilipokuwa nimekaa.
Na wakati huo sasa risasi zikimiminika, akili yako ilikuwa wapi?
Siwezi nikaeleza, ni kitu kisichoelezeka. Ni kitu ambacho huwezi ukaeleza kabisa, kwa sababu simply hakielezeki. Milio ya risasi inayopigwa kwako, nyingine zinakupata, nyingine zinakukosa, ni kitu ambacho huwezi ukakielezea kwa maneno.
Kwa maombi labda?
Nikisema nilikuwa kwa maombi nitadanganya, lakini kama navyosema, yani ni jambo ambalo halielezeki.
Wewe ulipoona hawa tutasema ni majambazi, hatujui kama ni watu aina gani, wewe ulikuwa unaenda nyumbani, mbona hukwenda polisi?
Pamoja na kwamba siwajui kwa majina au kwa utambulisho mwingine, ili wazi ni shambulio la kisiasa. Nilishambuliwa kwa sababu za kisiasa, kwa sababu ya misimamo yangu kwenye masuala mbalimbali ya kitaifa. Ndio hiyo tu. Mimi nakaa kwenye majengo ya serikali, nyumba wanazokaa viongozi wa serikali yanalindwa masaa 24. Mimi nimeshambuliwa kwenye eneo la parking ya magari ya jengo letu. Haiwezekani picha za shambulio lile zisionyeshe shambulio. Ukiniambia ni shambulio la majambazi tu, mimi majambazi watakuja kuniibia kitu gani? Mimi sina chochote cha kuibiwa. Halafu pili, reaction ya serikali yenyewe. Hivi tunavyozungumza, nani ameshukiwa? Nani ni suspect katika shambulio hilo? Hakuna. Lakini kikubwa zaidi, mimi ni mgonjwa wa bunge. Mimi ni kiongozi wa bunge, ni mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani ya serikali bungeni, ni msemaji wa Wizara ya Katiba na Sheria, ni mtu mkubwa ndani ya bunge. Mpaka leo spika hajaja, hajatuma mtu yeyote.
Sasa labda wanasubiri kidogo waanze kujisikia nafuu.
Lini wanasubiri nife ndio waje kwenye mazishi? Kwa hiyo mpaka sasa hivi bunge halijajionyesha role yake kwa namna yoyote ile. Kwa sababu mimi ni mbunge, natakiwa nitibiwe na bunge. Hawajatoa hata senti 10 sasa hivi. Kwa sababu mimi ni mbunge, nina haki ya kupewa posho ya wabunge wanaoenda nje kutibiwa. Sijapata hata senti 5, hata kuulizwa. Nashukuru hali yangu.